Uhali gani mtazamaji, ni wakati mwingine tena tunakutana kuangazia yale yaliyojiri viwanjani, hususan mabao bora na saves kali katika ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara. Kunako VPL safari hii tunakuletea mabao 10 bora kutoka katika mzunguko wa 11 hadi 13, na mabao hayo ni haya yafuatayo. Namba 10, Abdurrahman Musa, Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prisons.
Tanga weka Abdurahman Musa, bao maridadi kabisa, alimchungulia mlinda mlango Jeremia Kisubi amekaa vipi, mkwaju ule unakwenda kujaa ndani ya nyavu. Ni mpira ambao ulipigwa pasipo matarajio ya walinzi wa Tanzania Prisons na pengine hata mlinda mlango mwenyewe Jeremia Kisubi wa Tanzania Prisons hakudhani kwamba chuma kile kinaweza kikapita pale pale alikosimama na kufanya sasa vijana wa Ruvu Shooting washangilie ama wawe na matumaini mazuri ya kuweza kuona kwamba wanakaribia kuzipata point zote tatu.
Namba 9, Deus Kaseke, Yanga dhidi ya JKT Tanzania.
Tonombe Engineer Yacouba Songne anaitanguliza hii Deus Kaseke! Once again Deus Kaseke, shujaa mchezo uliopita, anawaka tena hapa Taifa, anawatanguliza wananchi. Wanasema usiniguse tusalimiane kwa miguu, usinitachi usiniguse tusalimiane kwa miguu. Deus Kaseke mwamba huyu, ilianzia hapa muvu, Yacouba Songne alitanguliza. Deus Kaseke onside, one touch, hii hapa kwenye kamba. Bao moja kwa Young Africans. Wananchi wanaamka, ni yellow, ni green, ni black. Hii ndio raha ya goli, wanaletwa kati JKT Tanzania. Young Africans moja, Deus Kaseke akiweka mbele JKT Tanzania. Tuone watafanya nini.
Namba 8, Gaspar Mwaipasi, Tanzania Prisons dhidi ya Mwadui.
Deogratias Antoni amepigwa pini, yuko chini ya uangalizi wa walinzi wawili wa Tanzania Prisons, Vedastus Mwihambi na Nurdini Isa Chona. Muda wote wanakuwa wako chini ya udhibiti. Jaza kule gol! Wanaandika bao la pili Tanzania Prisons, wanaandika bao la pili Tanzania Prisons katika staili ile ile kama lilivyofungwa bao la kwanza, na mara hii pia ni mkwaju wa mbali, na ni dhahiri kwamba Mahamudu Amili, mlinda mlango wa timu ya Mwadui, amekuwa na udhaifu kwa mipira ile ya mbali, na shuti lile ambalo linakwenda moja kwa moja Gaspar Mwaipasi akitokea kwenye bench, inakuwa ni siku yake nyingine ya kuleta furaha kwa Wajerajera Tanzania Prisons. Ni mkwaju ambao umemstukiza mlinda mlango Mahamudu Amil wa Mwadui na kufanya mabao kuwa ni 2-0. Jahazi la timu ya Mwadui linazidi kuzama na wanaendelea kupeleka furaha kwa Tanzania Prisons 2, Mwadui hawajapata kitu, dakika zikiwa zinazidi kuyoyoma, ikiwa ni dakika ile ya 87 ya mchezo. Tanzania Prisons 2, Mwadui hawajapata kitu. Mabingwa wa zamani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Prisons.
Namba 7, Charles Masenga, Mwadui dhidi ya Gwambina.
Anazunguka Ismail Ali. Nyuma mpira kwa Abbas Kapombe. Kapombe Abbas. Kashaiweka ndani, wanajaribu kuingia Mwadui. Deogratias Antoni shuti mbali, unakuwa kambani. Wanarejea mchezoni Mwadui. Mabao leo ambayo yanafungwa katika dimba hili la Mwadui Complex.
Ni mabao kushtukiza, shuti ya mbali inakwenda kuwekwa kambani na Masenga Herman Charles. Tazama, ilikwenda ile pembeni ikaenda kama mshale hivi. Herman Charles Masenga anakwenda kuwasawazishia Mwadui. Dakika 15 tayari mabao mawili yameshatinga, moja kila upande. Masenga Herman Charles akiwarudisha mchezoni Mwadui. Haya, Masawe Jacob Raymond kashaweka ndani, nafasi tena nyingine kwa Gwambina, wanapoteza nafasi.
Namba 6, Steven Sey, Yanga dhidi ya Namungo.
Farid anapoteza, Farid Musa, Stephen Sey, Nastan, Stephen Sey! Wow! Anafunga bao kali kweli kweli, mwanaume huyu anajua kukera kweli kweli, anakera huyo. Aambia wananchi mpo, asalamu alaikum wananchi, amani iwe nanyi. Hapo vipi, panauma paumi? Wow, maridadi kweli kweli. Stephen Sey anawarejesha mchezoni wauaji wa kusini Namungo Football Club. Leo akija na mwonekano mpya. Alifanya kosa Farid Mussa, boko boko hilo, boko boko ni sio boko ya Dar es Salaam, akawekea pasi Hassan. Wow, oh, power shooting. Ili bao linafungwa ni wapi hapa brother? Unaweza ukasema ni mbele mbele, Metacha amekaa pale chini, amelala tu pale, dive kujaribu kucheza, ameamulia tu kwenda kwenye nyasi pale. Hiyo hapo brother, kiuno chako ni muhimu. Metacha Boniface na 1-1 on scoreboard.
Namba 5, Jimson Mwanuke, Mwadui dhidi ya Gwambina.
Kapembeni upande wa kulia Meshak Abraham kaingiza ndani, nafasi nyingine kwa Gwambina, wanapoteza hiyo. Bado atafanya nini? Tazama hiyo, anairudisha tena ndani, tik-taka inapigwa mpira unakwenda goli, unaka kambani. Alikuwa anaangalia mlinda mlango Mahmoud Amir. Imewachukua dakika 4 tu Gwambina mara baada ya kupoteza mkwaju wa penalty. Jacob Raymond Masawe kama analia hivi. Kuona kwamba sasa makosa yamefutwa na kijana wake, wanakwenda kama kupepea hivi. Gwambina ilipigwa cross dongo katika lango ikapita ile, ikarudishwa mpira pana Paul ukawekwa kambani.
Namba 4, Ismail Ali, Mwadui dhidi ya Gwambina.
Kwa upande wa Gwambina wao mambo mazuri. Shaka cross ndani nzuri sana ile pale kwa Salum Chubi. Chubi kaiweka ndani, roka kambani, bao la tatu kwa Mwadui. Wanakwenda kusawazisha Mwadui. Hatimaye Ismail Ali. Ismail Ali sasa anaonekana vyema, anakwenda kusawazisha kwa Mwadui. Anakwenda kusawazisha kwa upande wa Mwadui. Ile cross ilipigwa, Salum Chubi akaona hapana, nimsetie tu ndugu yangu hapa Ismail Ali, na akanyosha msuli kweli kweli kwenda kumtesa Ibrahim Isiaka. 3-3. 3-3. Hii inaitwa thalatha wa thalatha. 3-3 kwa upande wa scoreboard. Mwadui ikiwa na mabao matatu, hali kadhalika Gwambina mabao matatu. Ilivyo wakifunga Gwambina, Mwadui anasawazisha.
Namba 3, Timothy Omwenga, Biashara United dhidi ya Azam FC.
Kandani kule, Timos alijaribu mara nyingi sana, alijaribu mara nyingi sana, lakini sasa anafanikiwa.
Timos Bolton Omega ana level scoreboard 1-1. Ilikuwa bakora hivi ambayo ilipigwa ikashiba ikashibwa haswa, ikamshinda mlinda mlango Robert Mapigano Kisu, mpira ambao ulikwenda moja kwa moja kunako kimia ule, nafunga bao la kusawazisha hapa dakika ya 59 ya mchezo. Biashara United Mara 1, Azam FC kutoka Dar es Salaam 1, 1-1.
Namba 2, Eric Mwijage, Kagera Sugar dhidi ya Biashara United.
Hapa hatari kule, weka ndani kwenda kamba.
Mchezaji Ramadan
Kagera Sugar wanatangulia, bonge la bao Kagera Sugar, bonge la bao.
Na namba 1 ni Lambert Sabianka, Tanzania Prisons dhidi ya Mwadui.
Jeremia Juma weka tena anacheza kule, goli maridadi kabisa, mkwaju ule wa mbali, anaachia mkwaju maridadi kabisa, mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Moja kati ya mabao mazuri kabisa ambapo kwa namna yeyote mlinda mlango hakuweza kuliona shuti lile. Haya, Lambert Sabianka aliangalia na kupima vipimo vile, licha ya kuwa mlinda mlango wa timu ya Mwadui Mahmud Amir ni mrefu, lakini hakuweza kushughulika na mpira ule. Anawatanguliza Tanzania Prisons kwa bao la kwanza. Lambert Sabianka, Tanzania Prisons tayari wako juu ya mabega hivi sasa, wananema.
Na saves 5 bora kwa wiki hii ni hizi zifuatazo. Namba 5, Metacha Boniface Mnata, Yanga dhidi ya Namungo.
Fred Steven Sey amemka katika njia ya Wikrimana Blaze. Wikrimana Blaze, fantastic save. Ni haki yake Metacha kulaumu pale. Wikrimana Blaze. Metacha amekwenda kusevu vizuri kabisa ile. Mbona kasema mama yangu we. Wameponaje? Ni kona sasa kwa Namungo. Lucas Kikoti wako na spidi kweli kweli Namungo. Hamis ametoa nje.
Namba 4, Daniel Mgore, Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United.
Mganga switch upande kule, Bubakari Ngalema pambanisha kuna kijana, lakini imechezwa, ilikuwa ni hatari, unaweza ukaiona kama ni masiara masiara, kama anaipambanisha, lakini ndio ilikuwa inafika kwenye lango la Biashara United Mara, lakini Daniel Johannes Mgore amekaa vizuri na kusababisha kona ambayo imeanzishwa haraka haraka hapa.
Kwani hatari, hatari kabisa.
Dodoma Jiji anajaribu, lakini kwa ni ndefu ile. Kimo cha Cleophas Mkandara kama aliyefanya attempt hii.
Uzuri wa goalkeeper kuwa mrefu, Mgore ni mrefu. Hata pale mpira ulivyotokea ghafla alijaribu kujinyoosha na kutoa ule mpira ikawa kona. Naona hiyo kwa picha ya marejeo alivyonyooka pale Mgore.
Hii inadhihirisha yuko imara kiasi gani, kwa sababu hakutoka kwenye eneo lake.
Namba 3, David Kisu, Biashara United dhidi ya Azam FC.
Kisha tena ndani kule unakwenda juu ya lango, mpira ule bado unabamba ndani ya dimba, mpira ulikwenda ukacheza juu kule ya lango, kavuka goli Ayub Ruben Lianga.
Cheza na Salum Abubakar Salum Showboy. Ka uzuri sana mlinzi kwenda kutibua mipango ile, ilikuwa nafasi ya kujipanga kwa Azam, naye anakwenda kuyafanya madhambi. Ni dhahiri aliyafanya madhambi. Wanaondoka taratibu sasa vijana wa Biashara, amemwekea imefika ile. Weka mkono, cheza uzuri mlinda mlango hapa. Alikwenda akakumuta ile.
Namba 2, Jonathan Nahimana, Yanga dhidi ya Namungo.
Ni rahisi kweli vijana Namungo. Deus Kaseke sasa namwekea katika nafasi Fei Toto. Faisal! Mambo ya mashuti engine Faisal Salum, Fei Toto Abdallah, Yasin Salum Mustafa. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto Abdallah engine.
Namba 1 ni David Mapigano Kisu, Biashara United dhidi ya Azam FC.
Tuone. Timo ingiza ndani kule, cheza Robert. What a serve. Alikwenda akasafiri Robert Mapigano Kisu akaucheza mpira ule kona. Taya. Timo yuko nyuma ya mpira pale kwenye kona, ingiza ndani tena kona ile. Nafasi hii safari hii anakwenda anaucheza Leni Vedastus Kisu na unakuwa ni mpira wa faida kwa upande wa Azam. Dakika ya 23 ya mchezo, Azam wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Biashara United ya Mara.
Na mkali wetu wa wiki hii ni kijana Meshak Abraham Mwamita anayekipiga kunako klabu ya Gwambina FC ambao ni wageni wa ligi kuu wakipanda msimu huu kutoka FDL. Nyota huyu ambaye si maarufu katika soka la Tanzania, nyota yake na ng'ara msimu huu akiwa tayari ni kinara wa mabao kunako klabu yake akiwa ameshaweka kambani mabao 6 katika ligi sambamba na nyota wa Azam FC Dube Prince pamoja na Adam Omar Adam nyuma ya kinara John Raphael Bocco ambaye kashafunga mabao 7. Akiwa hana uzoefu mkubwa wa ligi, Meshak hakutazamwa kama nyota katika kikosi cha Gwambina chenye nyota kama Paul John Nonga, Mohamed Makaka au Jacob Raymond Masawe. Anageuka kuwa lulu ndani ya wababe hawa wa Misungwi kwa kuwafungia mabao muhimu Gwambina, akiwafunga Mtibwa Sugar, Ihefu, Coastal Union, JKT Tanzania na Mwadui. Huyu ndiye kijana nyota wa wiki hii, Meshak Abrahamu Mwamita. Na kamera yetu wiki hii imekuja na hili, mwamuzi Mwinyi Mkuu, kilikukuta nini hapa?
Tena mpira ule anaucheza kwa uzuri Abdullah Kheri Sebo. Tarik Abdullah Simba anauweka tena pembeni kule, mwamuzi anatafsiri nini? Naam, dakika 90 zinakamilika hapa. Mwamuzi anajichanganya hapa. Mwamuzi anataka kumaliza dakika 90 hapa, lakini kwa mujibu wa saa yake anasema bado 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 tunaendelea, ngoma bado mbichi, na anakwenda kutoa kronometa lake lile, saa ya mkononi ile, na yeka nje. Saa imeharibika, anaomba radhi hapa, anakiri kabisa kwamba saa imeharibika na yanatokea haya. Sasa kama saa imeharibika, umeshindwa kufanya mawasiliano na fourth official wako Abdallah Mwinyi Mkuu. Taka kujichanganya hapa Abdallah. Haya, sisi tunaona kwenye kronometa hapa dakika imebakia moja, yeye anataka kuumaliza mpira ule. Haya, bado hajaamua afanye nini pale. Yuko Bryson Rafaeli, yuko pia Tarik Abdullah Simba, anamuona pia Daniel Amoah. Wanachobishana ni kwamba mwamuzi anaanzisha mpira ule ama kabumbu ile.
Na mpaka hapa tunaahirisha Nyavuni kwa leo.
Mpaka wakati mwingine, kwa heri.